Basi mume wangu alivyowaka usiku ule, kumekucha, kaenda kazini. Hapana, hakwenda kazini. Mi nikamwaga mume wangu, mi natoka, kuna sehemu naenda kwa rafiki yangu anaumwa, naenda kumwangalia.
Siku alivyowaka alikupiga au alikuacha tu akaamua tu kuwakawaka?
Piga tu, hakunipiga, aliwaka sana, yani sana. Nikamwambia asubuhi, mume wangu, mi naondoka, naenda kumwangalia rafiki yangu anaumwa. Haya, nilivyorudi sasa nyumbani kwangu, siku narudi sasa yani namkuta mume wangu mimi kwenye chumba chetu yuko na mwanaume. Yaani kwanza nilivyofika pale nikasikia sauti. Sasa mi najua mume wangu ameingiza mwanamke ndani. Mume wangu leo nini? Basi pale katika posheni ufungua mlango, si mwanamke ambaye yuko mle ndani. Yaani sio mwanamke, ni mwanaume mwenzie ndo wako wote mle ndani wanafanya mapenzi.
Haya, leo tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele, hakika anapendeza, anavutia, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yapo kwenye kifua cha moyo wake ambayo anatamani kuyaeleza kwa yale ambayo amekutana nayo. Tunaona watu wengi sana huko ma TikTok, wapi, mitandao ya kijamii, lakini wanaanzisha mahusiano mengi na yanadumu na mwisho wa siku watu wanaoana. Sasa anatuambia kuna kitu ambacho amekutana nacho huko kwenye mitandao ya kijamii, ni mwanaume tu ambaye alimpenda, alivutiwa kuwa naye mpaka akafunga naye ndoa, lakini kitu ambacho alikikuta ni tofauti na vile ambavyo mwanzo alikuwa naye kwenye mahusiano. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii tuko naye sisi hapa Fox TV. Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi mpaka leo uko na sisi hapa?
Naitwa Alana Mshoke, naishi Manzese.
Haya, tungependa kufahamu sasa toka mwanzo hadi mwisho wa mambo ambayo umeyapitia kidogo mpaka ikatufanya au ukaamua kwamba hufunguke kutoka moyoni, kutoa vile vitu ambavyo vimekuumiza kwenye maisha yako.
Ni maisha ambayo nimeyapitia mimi. Kiukweli, katika pitapita zangu nimefanya mambo mengi sana. Lakini nilibahatika kukutana na mwanaume TikTok. Si unajua mambo ya mitandaoni. Nikampata yule mwanaume, basi tukawa tunaongea, tunaelekezana, tukatambulishana, akanitambulisha anapokaa, akaniambia siku moja nitakuja nikulete kwa wazazi wetu. Nikasema haya, mwenzenu mimi nikafurahi, mwanaume yule ni mzuri wewe. Nikiwaambia ni mzuri, ni mzuri kweli. Nami nikasema haya, si huyu ndo mwanaume ninamtaka mimi, ana kila kitu. Tukaendelea kuchati, tukafuatana inbox, tukawa tu.
Yeye alikuwa anakaa wapi?
Yeye aliniambia anakaa Sinza. Nikasema sawa, tukaendelea mawasiliano vile, tukaja tukakutana ili tuweze kuonana.
Ilichukua siku ngapi?
Ilichukua wiki 3.
Kuonana. Mwezi.
Hiyo mwezi sasa.
Ndani ya mwezi mnawasiliana tu, mnafahamiana?
Yani kwa tuko tunawasiliana tu, tunaongea hivyo. Nikiwa sina bando ananitumia, tunaongea. Basi tukaja tukaonana. Mwanaume nilivyomuona nilifurahi. Mwanaume ni mzuri. Tukakaa pale, tulienda sehemu tulivu, tukaagiza vinywaji, tukaagiza chakula, tukala, tukaongea mambo mengi tu ya maisha, si unajua ndo tumeonana. Tukaongea, tukapanga kila kitu. Kwa hiyo akaniambia mimi nataka nikuoe. Nikasema mambo ya ndoa sasa hivi. Nikasema hapa nisiwe na haraka. Nikaanza kujituliza mwenyewe sana, mimi nalingalinga. Nisionekane mimi napenda sana. Nikawa najishauri, anasema hapana nitakujibu. Nikasema haya, tukakaa pale. Akaniambia sawa, tukaendelea na mawasiliano. Tukawa tunaongea, ananiletea zawadi, nikiwa sina hela hivyo ananitumia. Basi
Zawadi gani ambazo kubwa kubwa ambazo unazikumbuka kwamba akawa anakuletea au ndogo ndogo pia anakuletea?
Alikuwa anapenda kunichukulia nguo za kike za ndani ananiletea. Atanichukulia, ameona kiatu kizuri kule ananiletea, ameona nguo ambayo anaipenda ananiletea, na mimi nikasema huyu si ndo mwanaume sasa. Hapo nikaendelea kumpenda na mimi nikasema kama ndo hivi basi na mimi nitajipanga kuolewa naye. Tukaendelea basi kukaa vile tumekaa, tunawasiliana, maisha yanaenda hivyo. Tukakaa, ikafikia tu akasema anaenda kunitambulisha kwao. Basi akawa amenipeleka kwao kweni sasa. Nikamkuta mama yake na baba yake pale. Walinikaribisha vizuri, walinipenda pia na mimi niliwapenda. Tukaongea pale, nikawa nimerudi nyumbani. Nimekaa pale nyumbani tukaendelea na mawasiliano. Akawa amekuja nyumbani kwetu. Alipokuja nyumbani kwetu na mimi nikamtambulisha, basi ikawa ndo tunatakiwa kuoana sasa. Maandalizi ya ndoa hayo, mipango yote ikafanyika.
Sasa tunataka kufahamu ilichukua muda gani? Yaani wiki tu tatu, mwezi mnawasiliana, mkakutana, mkajuliana, mkasema, mkapanga kwamba muoane. Halafu then akakutambulisha nyumbani. Ilichukua muda gani kukutambulisha nyumbani kwao na wewe kwenda kumtambulisha nyumbani kwao? Mbona ilikuwa haraka haraka hapa katikati? Kwa hamna kitu chochote kilichoendelea kufanyika kama mapenzi au mahusiano kama sasa hivi tunavyoona kwamba mtu lazima aingie kwenye ndoa basi apitie mahusiano mwaka, miaka miwili ndipo anaingia kwenye ndoa.
Kiukweli mapenzi hatukufanya kwa sababu na mimi nilikuwa na misimamo yangu. Nilimwambia mapenzi mpaka tuoane. Ilichukua miezi 4 katika mchumba wetu huo, miezi 4 tunaendelea kuangaliana tu. Ni msafi nyie yule mwanaume. Nikikwambia ni msafi, msafi kweli. Yaani ananukia muda wote. Kama umeenda nyumbani kwake kumtembelea sasa, ndani kwake jamani. Yaani kama vile anaishi, yani si kama anaishi mtu gani. Yaani kama vile si aishi mwanaume sasa. Yaani ni kusafi. Mwanaume ananukia masaa yote. Mwanaume ni msafi. Nikasema mimi hapa tamuweza huyo.
Kwani wewe ni mchafu?
So mchafu. Yaani mwanaume unajua mwanaume kuna usafi fulani eh? Yaani wanaume wanakuwa ni wasafi, lakini unakuta mwingine yani ni msafi, yani ni msafi, yani msafi. Nikwambia msafi, msafi kweli. Anajipenda. Basi tukaendelea hivyo ndoa. Haya,
Ndoa ilikuwa ya Kiislamu ya Kikristo?
ndoa ilikuwa ya Kiislamu. Haya, mie sasa nishakuwa mke wa mtu. Yani nilichokikuta kwenye ndoa na vile ambavyo nilikuwa namuona ni vitu viwili tofauti kiukweli. Yule mwanaume kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi kwake. Yaani unafika usiku, yani ukifika muda wa mapenzi anaweza kuwa anatoka nje au anaweza kuwa anaenda bafuni, anachukua muda, afu ndo anarudi. Yaani akawa kuna vitu fulani ambavyo mimi nilikuwa sivielewi kwake. Sikutaka kumchunguza sana kwa sababu yule ni mume wangu. Nikaendelea vile vile. Lakini kuna tabia ambazo alikuwa nazo. Alikuwa anapenda sana kuwa na marafiki wa kiume. Mara nyingi walikuwa wanakuja pale nyumbani, wanakuja kututembelea, wanakaa pembeni wanaongea. Yaani unaweza ukakaa pale wanaongea, yani stori zao vile, wakiwa wanaongea mara wanacheka, wanagonga. Sasa mimi nikawa simfuatilii sana, si unajua maisha yake. Nikawa simfuatilii sana.
Kadi siku zinavyoenda nikawa simuelewi. Mwanaume mbona usimuelewi? Anaweza akafika pale wale wanaume wanamchukua, wanaondoka naye. Wakiondoka vile, yani kurudi, yani ikawa ni shida sana. Basi nikaendelea vile.
Yaani hao marafiki zake walikuwa wakiondoka nayo wanarudi, wanachelewa kurudi nyumbani.
Yani wakawa wanachelewa kurudi nyumbani, si unajua. Sasa mi tabia zile za wanaume, kwa nini huyu, yani wale wanaume jinsi wanavyoongea naye, nikawa simuelewi. Alafu akawa yani nikawa simuelewi ndani. Nikisema simuelewi namaanisha mnanielewa.
Unamaanisha nini yani kama umuelewi ndani?
Yani kuna wakati yani mkitaka kufanya tendo, yani nikisema tendo la ndoa, yani kuna vitu ambavyo yani anafanya, yani nakuwa simuelewi, yani afanye kama vile mwanaume, yani kama hivyo anatoka anafanya hivi, yani nguvu zake za kiume, yani nikawa simuelewi elewi. Basi marafiki, basi nikawa nasikia sikia tu kwa watu, hivi mume wako una taarifa naye? Taarifa gani? Mume wako mbona hatumuelewi? Hamuelewi kwa nini? Basi watu wakawa, yani unajua ukiwa na marafiki zako wanamsema mumeo kwa tabia zake, yani unakuwa wewe mwenyewe yani unajisikia vibaya. Yani unaweza kukaa na, nikawa na marafiki zangu yani hawanichukulii vile kama mi nimeolewa. Yani wananidharau fulani kama mi sijaolewa na mwanaume. Wananisema, yani unakuta unaweza ukapita ukaona watu wanakusema, yani wanakusema kuhusu mumeo, si unajua?
Yaani ni kama unaona anakunyoosha vidole.
Wananinyoshea vidole. Sasa mimi nikawa sielewi kwa nini, mbona wananinyoshea vidole kuhusu mumeo wangu, kwani wenyewe wanamjua sana kuliko mimi ninaoishi naye. Basi mimi nikaendelea kwa sababu nitalifuatilia kuna nini kinachoendelea kwa mume wangu, kwa sababu mimi simjui sana, nimekutana naye mtandaoni, nimekaa naye na katika uchumba hatujafanya chochote. Basi
Wewe katika uchumba hujafanya chochote na ulimwambia mpaka utafanya naye tendo la ndoa mpaka akuoe. Ina maana wewe ulikuwa hujawahi kufanya tendo la ndoa na mwanaume wote kabla yake yeye?
ya nilikuwa bado kwa kweli, bado. Yaani yule ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza. Na ndio maana nilimwambia kufanya hivyo mpaka unioe. Kwa sababu si unajua wanaume sasa hivi wanaweza kawa na wewe anasema anakupenda, kumbe anakuchezea tu. Basi ikaendelea hivyo, watu wakawa wananinyoshea vidole. Yaani nikapunguza, unajua nilikuwa nimeshazoeana na watu kama hivi majirani. Kumbe majirani sijui wanamjua mume wangu. Majirani nikaona wanakaa, yani wakawa kama vile wananitenga. Yaani wakawa hawako karibu na tenga tenga. Sasa nikawa najiuliza kwa nini? Yaani kwa mfano mume wangu amerudi, nimempokea akatoka kazini. Basi kakuta wale watu pale majirani akiwasalimia. Yaani kama vile yani salamu yake yani kama vile haifai, yani wanamuitikia kama vile hawataki. Sasa nikawa najiuliza kwa nini mume wangu hivi? Mimi nikawa sipendi, unajua sipendi kuishi na majirani vibaya, napenda tu nikiwa hivi tu wacheshi wote tunapendana. Basi nasema hili nitazidi kulifuatilia, kwani mume wangu ana nini? Mbona yani kama vile hawa nini? Yani hayuko sawa, yani watu wanamtenga tenga kama vile ana tabia fulani. Mimi nikawa sielewi, ikabidi sasa na mimi nianze kulifuatilia hilo.
Ukumuuliza mwanaume wako, mume wako, kwa sababu yeye labda ndo mwenyeji pale nyumbani?
Kiukweli hapana, sijamuuliza. Sababu mume wangu mimi ananiheshimu sana na ananipenda sana kiukweli. Kwa hiyo unashindwa jinsi ya kumuuliza, yani unamwanzaje kumuuliza mume wako sijui kwa nini usalimie na majirani, hata kwanza atakufikiriaje? Nilikaa nalo rohoni, nilinyamaza mwenyewe, kasema acha ninyamaze, sije nikaonekana mwanamke ninagubu mie au nataka kufuatilia mambo ya watu. Basi siku moja nilipita, nilikuwa nimetoka zangu gengeni.
Nilivyopita pale, nilipita nikakuta kuna wadada wamekaa. Nilivyopita mimi tu, yani nilivyopita walinicheka. Yani walicheka afu wakagongana.
Kama mwanamke lazima ujisikie vibaya.
Alafu nilivyowapa kisogo tu, wake wa mashoga. Nikasikia neno hilo. Sasa nikajiuliza wake wa mashoga ndo nini? Na kwa nini wananicheka hawa? Yaani shoga ni nani? Mimi au mume wangu? Yaani nikawa mimi sielewi. Hiyo hali ikazidi mimi kuninyong'onyesha, yani nikawa nikaishiwa raha. Yaani hadi ndoa yangu sasa nikahisi yani amani hamna. Alafu sasa na mume wangu, yani kulingana na zile tabia alizonazo, ka upendo kalianza kupungua ndani.
Upendo wake kwako ulianza kupungua.
Ulianza kupungua. Yani ukimwambia swala la mapenzi, yani kama vile yani hayuko nalo, yani kama vile unamforce kufanya mapenzi, yani unamforce. Yani atafanya tu hivyo, yani mradi tu akulizishe wewe. Kidogo tu amelala. Yani ukimshika tu hivi, usinishike. Mara nimechoka. Sasa ukimwangalia mume wangu, umechoka kwa kazi gani? Mimi ndio mkeo, ninahitaji huduma, wewe ndio mume wangu. Mbona unanifanyia hivi? Yani akawa kama vile hataki, yani kama vile namlazimisha. Unaona? Basi mimi nikawa si kiukweli hiyo hali mimi ikazidi kuninini, sikufurahishwa nayo. Unajua unapoolewa tendo la ndoa umefuata. Tendo la ndoa likazidi kupungua ndani.
Haki ya mwanamke pia uipate.
Ndio, sipati haki yangu kama mke ndani. Akirudi anakuambia amechoka, na akifanya vile ni mpaka yani umbusti fulani, yani umbusti ndo atakuwa atafanya kile kitu. Ndio yani nikisema umbusti sijui mnanielewa watazamaji.
Yaani mbusti kwa namna gani? Kwa sababu wewe unasema alikuwa anaenda chooni, anakaa muda mrefu ndipo anarudi ndio mnafanya tendo. Ukuwa huelewi kitu kinachokifanya. Yaani wewe unambusti kwa namna gani ili yeye afanye tendo na wewe?
Kiukweli inabidi niliseme hili kwa sababu nikiendelea kulikaa nalo moyoni itaniumiza sana. Pengine kuna watu wanapitia kama mimi ninavyopitia. Nikisema kumbusti, yani mnaweza kuwa ndo mnaanza tendo. Yani yeye atataka mikono yako, yani wewe unamshika kwenye makalio vile. Yani sana kwa nini mume wangu anapenda mimi niwe namshika kwenye makalio? Yani nikimshika kwenye makalio vile yeye ndo anapenda. Yani ndo anabustika sasa, ndo mtafanya mapenzi sasa. Naona sijui mmenielewa msikilizaji. Hivyo mimi nikawa siipendi hiyo hali. Kwa nini mume wangu anafanya hivi? Je, ni kwa wanaume wote? Kwa sababu mimi yule ndo mwanaume wangu wa kwanza. Sijui labda unapofanya mapenzi wanaume wote natakiwa washike makalio. Nikawa sielewi chochote, nafanya kweli mimi nikawa namshika. Si mume wangu kasema. Nikawa namshika hivyo, namshika makalio tunafanya. Namshika hivyo kila siku. Lakini mimi nikawa sielewi. Huku nishaanza kusikia habari hizo, shoga.
Na wewe habari za mashoga unazifahamu kabisa.
Nazifahamu, si nasikia. Unasikia sasa hivi mambo yameshakuwa makubwa, utandawazi. Mtu akisema mashoga wanakuwa wanaeleweka. Basi siku moja sasa ndio, yani ndio hiyo siku nilipata taarifa kamili kabisa ya mume wangu. Ndio nikaelewa kabisa mume wangu watu wanachokimaanisha ni kweli.
Baada ya kwanza ile siku unatoka gengeni, wa marafiki au wa majirani kama hao wadada wakasema mume wake za mashoga. Haikukujengea fikra yoyote kusema labda ulijaji hilo swala, ulichunguze kama mwanamke na vile unapozomewa mtaani?
Yaani hilo nilianza kulichunguza sasa kwa mume wangu.
Kama vile anavyo wewe ukitaka kufanya mapenzi akushike makalio, ufanye hivi. Nikaanza kumchunguza mume wangu. Kwa nini watu wanasema shoga? Na kwa nini watu hawampendi? Yaani unajua watu hawampendi mume wangu eh? Yaani hawampendi. Kwanza nikimwangalia mume wangu ni mzuri, hana kasoro yoyote. Kwa nini watu wanamchukia? Ni mtanashati, anajipenda, ni msafi. Kwa nini watu hawampendi? Yaani hususa wanawake, yaani wanamchukia. Unaona?
Sasa kwa nini wanamchukia wakati watu wengi wanasema mashoga ni marafiki wa wanawake?
Yaani wale pale majirani wanamchukia kwa sababu yani jinsi vile alivyo na ule ushoga, yani hawapendi, wanaona kama vile anapotea, unajua eh? Yani wanachukia, yani wanachukia kile kitendo. Sio kwamba wanapenda si mashoga, a. Yani wale jinsi alivyo. Yani wanachukia, unaona kama vile mtoto ameharibikiwa, sio vizuri. Unaona? Basi siku moja sasa ndo nimekaa pale. Nimekaa nyumbani kwangu nimetulia. Akaja rafiki yake ambaye siku zote amezoea kuja pale anamchukua mume wangu. Akaja ananiuliza, mumeo nimemkuta? Nikamwambia mume wangu yupo ndani. Ah, yupo ndani. Nilikuwa na shida naye, niitie. Basi mimi nikanyenyuka, nikaingia ndani, nikaenda kumuita mume wangu. Nikamwambia mume wangu naitwa na rafiki yako. Basi nikamuita pale, mimi nikarudi ndani. Nikarudi sasa, hao wanaongeaga nini? Nikaingia ndani sasa, nimewaacha. Mwenzangu. Yani story wanazozipiga pale. Eshi. Yani nilisikia zinapenya masikioni mwangu. Nikasema kweli ni mume wangu huyo au anaongea na mtu mwingine? Yaani mume wangu sasa ndo anatamka, anakuambia mimi hapa ninajiandaa sasa hivi ndo ninaenda kwa yule bwana anayetoaga hela nyingi. Mungu wangu.
Yaani naye ana mwanaume wake ambaye anampa hela nyingi.
Yaani kumbe yeye ana mwanaume wake ambaye anampa hela nyingi. Yaani nikawa siamini sasa, ninasogea nisikilize hayo maneno. Mume wangu ndo anaongea, anaongea yule mtu mwingine. Kwa siku zote wanavyokuja wanaongea story wao, wanaongea story hizi kweli mume wangu.
Sasa kwa maki hatujakuelewa. Wamesema anaenda kwa mwanaume ambaye anatoa hela nyingi. Labda ni bosi wake au labda rafiki yake kwamba anampaga hela. Wewe yani kitu gani ambacho kiliashiria kwamba bwana hiki ni kitu ambacho labda yeye ni yule ni mwanaume ambaye ni wa kufanya naye mapenzi?
Yaani katika mazungumzo yao, unajua watu wakiwa wanaongea katika romantic wanajisahau. Yaani wale walijisahau sasa. Yaani wamesahau kama mimi nipo. Kwa sababu alivyokuwa akizungumza, anazungumza bwana, bwanangu. Yaani kwamba yeye ana bwanake. Yaani ndo nikalisikia ile neno mume wangu anatamka bwanangu. Sasa nikajiuliza mume wangu mimi naye ana bwana. Bwana gani alionaye? Wamemaliza pale kuzungumza habari hizo. Mimi nimewasikia kwa masikio yangu mume wangu anaongea kabisa mwenyewe. Wakamaliza pale wakaagana. Yule mkaka akaondoka. Mume wangu karudi ndani. Yaani ninamtizama simmalizi. Yaani ninamtizama mume wangu simmalizi. Mume wangu ndo kaongea maneno haya kweli jamani. Muda ule sikumuuliza. Nikaona ngoja nimuache. Maana yake nikimuuliza hapa naweza nikaibua mambo mengine, pengine akanipiga makofi au ndo ikaishia hapa. Nikanyamaza. Kajiandaa mume wangu huyo, kaondoka zake. Nikajua sijui ndo anaenda huko huko kwa bwana, sijui ndo anaenda wapi.
Ukutaka kulifuatilia hilo?
Kiukweli ndugu mtangazaji, Kwa muda ule yani nilinyong'onyea. Nilikosa nguvu ya kusema nimfuatilie mume wangu, hapana. Aliondoka akarudi. Usiku sasa. Yani usiku umefika sasa ule kama kawaida yake. Nikamwambia leo mume wangu sifanyi vile unavyotaka. Nikakataa kabisa leo sasa simfanyii vile anavyotakaga. Nikamuuliza mume wangu, kwa nini huwa unapenda mimi nikushike kwenye makalio? Kwa nini mume wangu? Kaniambia, mke wangu mimi ndo napenda. Ukinishika hivyo ndo napata, yani napata mzuka. Kweli? Kaambia mume wangu leo hapana. Mume wangu leo usifanye hicho kitu, yani utanisamee. Yani leo usifanye, naomba, yani huwezi amini mume aliwaka ule usiku. Yani mume aliwaka. Basi kama umeshindwa mimi siwezi, sijui nini. Yani alianza kugomba pale usiku ule. Yani kama kwamba yani nimemtukana, nimemwambia sijui neno gani. Aliwaka yule mwanaume tu kwa sababu mimi simshiki makalio. Basi mume wangu alivyowaka usiku ule, kumekucha, kaenda kazini. Hapana, hakwenda kazini. Mimi nikamwaga mume wangu, mimi natoka. Kuna sehemu naenda kwa rafiki yangu anaumwa, naenda kumwangalia.
Kwa hiyo siku alivyowaka alikupiga au alikuacha tu akaamua tu kuwakawaka?
Piga tu, hakunipiga, aliwaka sana, yani sana. Nikamwambia asubuhi, mume wangu mimi naondoka, naenda kumwangalia rafiki yangu anaumwa. Haya. Nilivyorudi sasa nyumbani kwangu, siku narudi sasa yani namkuta mume wangu mimi kwenye chumba chetu yuko na mwanaume. Yaani kwanza nilivyofika pale nikasikia sauti. Sasa mimi najua mume wangu ameingiza mwanamke ndani. Mume wangu leo nini? Basi pale katika purukushani ya ufungua mlango, si mwanamke ambaye yuko mle ndani. Yaani sio mwanamke, ni mwanaume mwenzie ndo wako wote mle ndani wanafanya mapenzi. Sikuamini. Sikuamini macho yangu. Sikuamini kile nilichokiona muda ule pale. Yaani nilibaki naita mume wangu, mume wangu. Ni wewe kweli unayefanya hivi? Basi nilitoka pale nikarudi nyumbani. Nikaenda kuwasimulia kila kitu.
Majirani hawakuona, hukutaka kupiga kelele labda?
Hapana, hapana. Sikutaka kufanya hivyo kwa sababu ni kitendo cha aibu. Niliona hapana, sikupiga kelele wala nini. Nikawaacha, nilienda nyumbani nikaenda kuwasimulia. Nikawaambia wazazi kwamba mume wangu ni hivi na hivi, hawakuamini chochote kwamba ninachowaambia. Nikamwambia mimi nataka talaka yangu. Mimi nipe talaka mume wangu, nataka talaka yangu, siwezi tena kuendelea kuishi na wewe, siwezi. Kwamba ninaishi na mwanamke ndani au naishi na mwanaume. Basi mume wangu nikazidi kumwomba talaka, wakaja mume wangu aligoma kabisa, hataki kutoa talaka, hataki. Basi mimi nikawa sielewi mpaka
Wazazi wako walikuelewa baada ya kusema labda mwanaume wako hayuko vizuri, labda ana mambo ya mapenzi ya jinsia moja?
wazazi wangu walinielewa, ila wazazi wake ndo hawakunielewa. Kwa sababu yule ni mwanao, walimtetea wenyewe kwa nafasi yao. Walisema si mtoto wetu tumemlea, hata siku moja hajawahi kufanya hivi wala kuonyesha zile tabia zozote za ajabu ajabu. Kwa nini mtoto wetu unamwambia haya, unamsingizia? Nikamwambia hapana, nimemuona mwenyewe. Basi kama nyewe mnaona hivyo, mimi nataka anipe tu talaka yangu aendelee na maisha yake. Siwezi kuendelea kuishi na huyu mwanaume wa aina hii, siwezi. Mume wangu basi kagoma kunipa talaka. Mpaka leo hii nahangaikia talaka yangu. Mume wangu hanipi talaka, kagoma katu katu.
Ndo hapo nagundua mume wangu mimi yani shoga shoga shoga. Ndo maana siku zote ninavyofanya mapenzi ananiambia nimtie midole nimfanyie hivyo, kumbe mume wangu shoga kabisa.
Mimi nikajua unamshika tu, lakini kumbe na vidole pia vinahusika. Na umefanya, ulikuwa unafanya hivyo.
Nilikuwa nikifanya hivyo kwa sababu alikuwa ni mume wangu, nilikuwa nafanya hivyo, nitafanyeje sasa?
Na ukajua ndo mapenzi.
Nikajua ndo mapenzi kwa sababu ndo alikuwa mume wangu, mwanaume wangu wa kwanza, sijui chochote kinacho, yani chochote kinachohusu sio wanaume mapenzi, mimi nikawa sijui, najua ndo hivyo hivyo tu wanafanya hata wanawake wenzangu.
Haya, na maana mpaka sasa hivi hataki kukupa haki yako ya talaka.
Ndiyo, amegoma kunipa talaka mpaka sasa hivi.
Madai yake ni nini? Kwa nini hataki kukupa talaka? Kwamba unamsingizia au bado ana mapenzi na wewe?
Yeye anachodai kwamba mimi nakupenda sana mke wangu na siwezi kukuacha. Yaani sikuachi. Yaani hata iweje ni sikuachi kwa sababu mimi nakupenda. Yaani ndivyo anavyodai yeye kwamba ananipenda sana.
Yeye anafanya kazi gani?
Mume wangu ameajiriwa kwenye makampuni. Mara nyingi anashinda kwenye simu mitandaoni, huyo baba anajisnapu. Yeye yani ni picha tu muda wote anapiga, anatupia mitandaoni kwa sababu ni mzuri mwenyewe. Yani anashinda na simu tu, ana kuswapuka tu kila wakati anaswapu swapu tu.
Haya bwana, sasa wazazi pande zote mbili ina maana wamekaa kusuluhisha kwamba mpeane talaka, lakini bado hajatoa. Kwa shehe labda ambaye aliwafungisha ndoa.
Kwa shehe tumefika. Yeye alijaribu kumuuliza mwanaume kwamba kwa sababu talaka wanatoa kwamba mtu mtaki ndo natoa. Sasa mwanaume hataki, kagoma. Kaulizwa, yeye amegoma, hataki kutoa talaka mpaka sasa hivi.
Haya bwana, sasa huyu ni dada yetu. Nani vile msemaji?
Alana.
Alana. Dada yetu Alana kaongea vitu vingi sana hapo, nadhani mmemsikiliza kwa makini. Alipata mwanaume huko TikTok na huyo mwanaume muda wote yeye ndio hivyo kama hivyo, kazi yake ni kujiselfie. Ni wale wanaume ambao wanajiona wazuri ma handsome, lakini mwisho wa siku akafurahia penzi lake, akaoana. Baada ya kuoana, lakini mwisho wa siku yule mwanaume kumbe kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo sio sahihi kwa mwanaume kufanya vitu kama hivyo. Sasa mwanamke anataka haki yake kupata talaka, lakini inashindikana. Sasa wewe ambaye umesikiliza kwa makini, labda kama kuna ushauri wowote unaweza ukatoa comment hapo ili tujue tunafanyaje na kumsaidia dada yetu Alana hapa apate haki yake ya talaka.